Tunayo furaha ni Top Dog tena anaanguka senta TDPS. Tunayo furaha ya kumuua tena General Gacheri wa M23 AFC, jeshi ya Rwanda, alikufia Mushaki na bombardement. Munifate mzuri, tunayo furaha tena ya kumuua General Gacheri wa M23 AFC, jeshi ya Rwanda, Mnyarwanda mwenye alikufia Mushaki mubombardement tena yetu ya drone. Kulikufa General Gacheri, kulikufa na bakolonele bawili, bado majina zao hatuyazipata. Yes, majina zao hatuyazipata. Kulikufa na bamajoro bawili na basoda hivyo hakuna hesabu. Na tutabapatia ingine liste kesho lundi. Mais kwa sai kwanza source yetu ya Mushaki inatuambia ke mwenye walisha logota ni General Gacheri wa ba M23 AFC, soda wa Rwanda, alianguka muvita ambavyo drone yetu ilisambua. Hiyo ndiyo furaha tunayo kwa saizi. Tulishaka waambia wa ndugu zetu Wanyarwanda, mupande mushuke, tutawashusha kiburi, tutawaua na mpaka mutarudia kwenu Rwanda kwa hiari, sio kwa kwenye shurti, mutarudia Rwanda kwa hiari. Munifate mzuri. Munayua tulishatosha liste ya bagenerale na bakolonele benye balisha kufa na Kazemberere Kanambe Alliance Joseph Kabila naye tulishaua, tungali tunaendelea kuua na tunawaambia mutarudia kwenyu Rwanda kwa hiari, sio kwa shurti, ni kwa hiari, na mpaka siku mutaona ke Kagame wenu hataki kubatosha Mukongo na mnaendelea kufa nyinyi wenyewe wenye Rwanda. Mutamupiga Kagame, mutamuua kwa hasira zenu nyinyi kumalizikia mwinchi yetu ya Kongo, kabla sisi Wakongomani tu ya watumana mwende mumuue. Mnifuate mzuri, mutamuua Kagame kwa hasira, kwa sababu mnaishia Mkongo na vitu ambavyo vinabafanya muishie Mkongo, lengo hamkulipata na lengo hamkulifikia. Alafu mutarudia Rwanda na hasira mpaka mutaenda kumuua Kagame bila kuambiliwa wala bila kutumiwa. Tena itakuwa ni kwa hiari, tena sio kwenye shurti. Tunawamaliza. Drone yetu inamupiga tena Gacheri, General Gacheri inamua. Hapa tuko tunabambia tulikubali kutosha minerais, tununue drone, tununue manuklia kwa kuwashusha kiburi nyinyi wa Rwanda. Tutawamaliza. Niko nabambia msiwazie kama ile vita ambayo tulikuwa tunapigana ya zamani kama ndio vita iko kwa sasa. Hii vita tuko nayo kwa sasa inasimamiwa na Felix Antoine Tshilombo Fatshi Béton. Niko nabambia yeye ndio mtu alisemaka yeye ndio atamshusha Kagame kiburi, na kweli Kagame anashuka kiburi. Tutabaua sana tena sana. Hivi tunachunga mufanye sasa kilio kia Joseph Kazemberere Kanambe. Kilio Kazemberere Kanambe muifanye, mutangaze naye Kazemberere Kanambe alias Joseph Kabila kama naye alishakufa. Bibi yake iko Rwanda hivi alienda déclarer pesa mali ya bwana yake, banakatala, yeye alikuwa na besoin alete maiti Mkongo, Rwanda inakatala batampa maiti. Kazemberere Kanambe mpaka atazikiwa Rwanda. Banasema hawezi kuya Mkongo kwa sababu Kongo ilikuwa ilishamfukuza, alikuwa ishakimbia Kongo na ifo azikiwe Rwanda. Mais bibi yake kwa na déclarer wakiwa mzikie Mkongo, na serikali ya Kongo na katala hawezi ingia Mkongo. Ataingia Mkongo kama vile nani? Ni Top Dog tena naanguka sema mtoto wa DPS. Narudilia, tutabaua sana. Tutabaua sana na mpaka mtakoma, mpaka kitaeleweka. Merci. Leo tuko tariki 8 mwezi wa 3 2026. Leo ni dimanche. Ndio tunapata information kutoka kwenye source yetu ya Mushaki. Njo kwenye bombardement ilipitikana. So bana tuinforme leo, ila kesho lundi njo tutawapatia kila kitu na majina na mafoto ya wenye balikufa. Kesho mtavipata. Merci.
Mimi niko na hapana, hapa watu wametufanyia vitu mwa vya mbaya sana. Waombe Mungu tu ule kwa sababu ule ni kingi wavo, ule kingi wavo ashinde hii vita, lakini gisi ya kuishinda imesha shindikana, sababu wakisha kusanctionner arme yako yote, Donc na soda namwe anapigaka chakula kivera naye bamemsanctionne, iko shite na ile njo shite yenye Habyarimana alipataka tena Marekani njo ilimfanyia vile vitu, na njo shite yenye Mobutu alipata, njo shite yenye Gaddafi alipata, njo shite yenye Saddam Hussein alipata. Donc ni mainchi mbalimbali zenye njo shite yenye hata Sudani kule walipataka, njo shite yenye ilibakia mu mafujo mpaka leo hii Somali ilipataka. Ukasoma historia mzuri. Unajua watu wa mingi hawajuake, watu wa mingi hawajifunzake vitu vya mingi, banajua tu kama walisoma, lakini kuko mzazi moya hivi mwenye ilikuwa ni kizazi cha imbu, walizala watoto yao, wakazala watoto yao, imbu mbili zikazala watoto yao watano. Sasa walizala wale watoto yao watano, wakawambia, unajua shie kutafuta chakula hapa tunajitafutiaka chakula tunakula, na nyie gisi mmezaliwa mbona mjitafutie chakula. Wakati yenye alipatia wale watoto njia mwende mjitafutie chakula, balienda kwenda, baliingia mu manyumba kabisa, banaenda kunywa damu za watu, njo chakula ya imbu. Watoto balikula bakunywa madamu bakarudia. Baba akabauliza, wazazi wakawauliza, sasa kule kwa mlienda vilikuwa namna gani? Asema tukaa umeshiba? Sema kabisa tumeshiba sana. Sema kweli? Asema nyewe wote umerudia? Asema che tumerudia, hakuna tatizo. Asema tukaa kule kwenye tulienda walikuwa wanatupigia makofi sana, dogo walikuwa wanatupigia vigelegele ya nguvu sana. Asema okay. Aseme sasa msiwaze kama ile vigelegele yenyewe walikuwa wanawapigia vigelegele, lakini ile ilikuwa ni kuwatafuta kusudi wawaue. So na Banyarwanda wanapigia Kagame, walikuwa wanapigia Kagame vigelegele ya kumwangamiza. Yeye iko na kunywa damu za watu, wanamuangamiza. Ni kwa ile mfano iko wazi sana. So kwa sasa hivi hii masanction zile zimetiliwa haziyatosha kwa taarifa yenu, haziyatosha sababu kama walienda kwa limoya kutokusanctionne Kagame, kila kitu chote, utajiri wote yenye ameiba kutoka Kongo na kuua watu inaandikiwa kujina ya RDF. Mkumbuke kama RDF ni chama, ni association, ni chama cha Batusi bamoya hivi wenye msimamo mkali, wenye walikuwa ni kitu chenye walikuwa wanaunga chenye kilikuwa inasimama sawa gisi ndio chairman wa Tutsi Empire, na ilitambaa dunia mzima. Nilikuwa kukazi nikaingia kupaje moya hivi ya Rwanda. Ukumbuke kama na zile avio zenye Kagame anatembelea, zile ndege zile zinaandikiwa kwa ule mwenye alikuwa directeur wa kabine yake, na wakamutiaka ambasadero hapa Etazini na akajikimbiliaka akajibakiliaka kule yeye na kama manyota kama jina mwa hivi nimesahau, ndapekua tena saa ingine. Sasa sikuwa na bike ningeliandika ule bwana jina yake Rudasingwa, bali muitaka tu mu ofisi, na wakati yenye niliingia ku group WhatsApp ya ule Rudasingwa na kutwite yake naye anaviandika, bali muitaka tu wakamwambia ndiye asinye ku ndege avion, hayuwe modele ya ndege hayuwe nini, na anaisinyia kwa sagisi ni ndege ya RDF. Na mjue kwamba makuta zote zinakuyaka za kwenda viko na basoda Mali, viko na basoda kama wapi, viko na bapolisi ya Haiti, viko na vitu gani. Nations Unies which is America inatumaka zile makuta ku konti ya RDF.
Na ndio maana walienda kule kwa RDF wakasanctionne njo RDF. Donc wakasanctionne RDF, wanasanctionne ile chama yabo na wanasanctionne basoda bote ba mu RDF na baofficier bote ba mu RDF. Kuko wengine waofficier wawili walikuwa sanctionné mais hawakusema jina zao. Ni kwa nini hawakusema jina zao? Ni kwa sababu sasa hivi depuis jana Trésor public ya Marekani inaanza kutafutisha mali yote ya Kagame kwenye aliitia na kumajina kwenye alizitia, sababu zimwa ziko Dubai, ziko Abu Dhabi, ziko Qatar, ziko Korea, ziko China na za kutosha ziko hapa Marekani, na zote ziko kumajina zile ziko mbalimbali, sababu wale ba Baraka Muganga wale ba sanctionné wale ba officier wale habana makonte Marekani, habana sababu kwa Kagame ulikuwa hawezi kuwa na pesa, hata unakuwa na cheo lakini hauna pesa ya kawaida, sema hii ndio pesa kabisa yenyewe inajulikana, sino atakupika. Imagine tu kiongozi mwenye iko na kamata général de brigade na mulalisha chini mbele ya watoto anampiga fimbo wale bakabarebe wale. So huu baba, haba watu walimameshangilia huyu mtu kwa kutuua. Mimi ndio problème yangu, kwa kutuua tu bure bila hatuna ta shida nao, hatuna ta problème. Cha pili, hawezi tena kuréclamer chochote kile kwa sababu alikuwa na réclamer ke kuko accord ze balifanyaka na mzee Kabila za 30 ya Lemera. Mukumbuke accord ya Lemera 30 imesha jekule, na ile accord ilikuwa nyuma ya Baamerika, na mkumbuke kama walikuwa wanauza masilaha, Kongo ilikuwa nauza silaha sababu ilikuwa sanctionné nyuma ya Rwanda na Uganda. Kwa sasa hivi mwenye anafurahi mwa hizi masanction ni Yoweri Museveni, ndio anafurahi sababu silaha yoyote watakuwa wananunua, watakuwa wanainunulia kujina ya Uganda, na Uganda ndio inabapatia or alikuwa alishatia nayo Uganda chini na alikuwa alishadharau ule mzee selo politique kisi inatembea. Bandugu, mko mnafata, msiko mnafata kwanza aba bajaloliste ya Congo, mko mnafata ma page officiel ama mabitu vyenye viko vinapita mu mainchi sakisi Uganda, Rwanda, Etats-Unis, mko mnaenda mu mapage za ma FBI, mko mnaenda mapage za ma CIA, ma Africom, mapage za Afrique du Sud, mapage za vitu vya vile, ndio mko mnaenda, ndio mtapata information yenye iko halali. Lakini sasa hivi ndio information ya mupya na mtaviona hapa karibuni, biko wanatafuta mali yote ya Kagame yenye inaandikiwa kujina RDF. Kama haiandikiwe kujina RDF, naye kesho kutwa mtasikia wanampiga sanction, kwa sababu Kayikwamba ameandika ingine barua na anaandikia Maison Blanche, wanasema il faut bakazane na il faut baendelee kutia, sababu alishadharau accord na hivi navyo kisi wanatia wale ba officier bake bana basanctionne na RDF banasanctionne, ile haitoshe, inaomba baguse kusome kusudi vile vitu visese. Asante sana, Mungu awabariki.